Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam allama alinsana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi nurul hidaya wa ala alihi wa ashabihi an-nujumu rashada, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunawaleteni darsa, tunawaleteni mada inayosema rakaa mbili hizi za ajabu zitakufanya uwe na nuru, zitakufanya ufungukiwe milango yako ya riziki. Rakaa mbili hizi za ajabu zitakufanya uwe na nuru na zitakufanya ufungukiwe milango yako ya riziki. Rakaa mbili hizo ni rakaa gani? Insha Allah twende mimi na wewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili usikilize darasa hili uende ukanufaike na ukafaidike na hizi rakaa mbili ambazo leo tunakwenda kuzieleza biidhnillahi taala. Lakini jambo la kwanza kabisa, kama bado hujasubscribe channel yetu, subscribe na usiache kulike darasa zetu. Kama una comment yoyote uka comment. Faida kusubscribe ni kwamba kila darasa tukiileta unakuwa mwanzo wewe kupata darasa kama hilo. Sasa leo tunakwenda kuangalia raka mbili ambazo ni bora, ni bora kuliko dunia na vilivyomo, na mtu mwenye kuziswali hizi mbili na akadumu nazo, basi wallahi anakuwa na nuru, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfungulia sana milango yake ya riziki, na zitamfanya mtu mwenye kuwa na haiba kwa watu, mwenye kudumu na kuswali raka hizi mbili biidhnillahi taala, bimashiatillah. Twende sasa tukazitaja raka gani, lakini utaposwali raka hizo mbili ukimaliza, basi jitahidi sana kusoma aya hizi tatu ambazo ndani yake zina majina ya sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitakwambia aya hizi ni aya gani, zinapatikana wapi na faida yake ni nini. Faida yake unakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa majina yake ya sifa, kwa majina yake ya sifa ambayo yanapatikana katika hizi aya tatu. Kwa hiyo utaswali rakaa zako hizo mbili, ukimaliza basi utamuomba Allah kwa kutumia aya hizi, na kisha baada ya hapo sasa mwambie Mwenyezi Mungu haja zako, mwambie Mwenyezi Mungu unahitaji. Na hata kama hukumwambia, kitendo cha wewe kupiga hizi rakaa mbili, basi utakuwa nuru ala nur, utakuwa na nuru sana, bimaana kwamba zinatia baraka, zinatia neema, zinakung'arisha kiasi kwamba unakuwa mtukufu sana kwa watu, kiasi kwamba unakuwa na iza kubwa sana kwa watu, kwa mtu mwenye kudumu na kuswali hizi rakaa mbili. Twende tukaziangalia rakaa mbili zinakaa gani? Rakaa mbili hizi ni zile rakaa mbili kabla salati subhi. Mtume anasema rakaatan kabla subhi khairun min ad-dunya wa ma fiha. Mtume anasema rakaa mbili hizi kabla subhi ni bora kuliko dunia na vilivyomo hapa duniani. Raka hizi mbili, lakini angalia zinapatikana katika muda huo wa subhi, na kwa maelezo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema baraka za umati wangu zinapatikana wapi? Zinapatikana kwenye kuamka mapema. Kwa maana mtu akaamka mapema akaswali raka mbili kabla swati subhi, Mtume anasema hizi ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Kwanza umepata raka mbili kabla subhi, ambaye Mtume anasema hizi ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Alafu kisha baada ya hapo sasa ndio ukasoma hizi aya tatu ambazo ndani yake zina majina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusoma sasa, mwambie Mwenyezi Mungu haja zako, mwambie Mwenyezi Mungu nina shida kadha, hali yangu ya maisha ni ngumu, kadha kadha, ukamwambie Mungu shida zako kupitia hizi aya tatu. Wallahi utakuwa nuru ala nur, wallahi utakuwa na mwanga, utaonekana shekhe. Kama ulikuwa huitwi utaitwa, kama ulikuwa upendwi utapendwa, kama ulikuwa maneno yako unaizungumza watu hawakuelewi watakuelewa. Zinatia iza na zinatia utukufu mkubwa sana kama utaswali na kusoma hizi aya tatu ambazo ninakwenda kukutajia muda si mrefu biidhnillahi taala. Kwa hiyo tayari umeswali rakaa zako mbili. Baada ya kuswali rakaa zako mbili, utakuja kusoma aya hizi. Nitazirudia hapa mara mbili, nitazirudia mara mbili afu nitakwambia zinapatikana katika sura gani.
Utaanza hii ya kwanza, nasema wallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi washahada huwa arrahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa almalikul quddus salam almu'min almuhaimin alaziz aljabbaru almutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahu alkhaliqu albari'u almusawwir lahu alasma'u alhusna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardh wa huwa alazizul hakim. Nazirudia tena, ya mwanzo nasema huwallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa shahada huwa arrahmanur rahim. Ya pili huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa almalikul qudusi salam almuminu almuhaimin alaziz aljabbaru almutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Ya tatu wallahu alkhaliqul bari'ul musawwir lahu alasmaul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard wa huwa alazizul hakim. Hizi ni aya tatu zilizomo katika Suratul Hashr, ni za mwisho kuanzia aya ya 59, kuanzia aya ya 59, kuanzia aya ya 22 mpaka aya ya 24, kuanzia aya ya 22 mpaka aya ya 24 katika sura ya 59 ambayo ni Suratu Al-Hashir. Kwa ukimaliza rakaa zako zile mbili, alafu utasoma aya hizo hapo tatu. Wallahi ladhim, baada ya kusoma unakuwa nuru ala nur. Mwambie Mwenyezi Mungu haja zako, mwambie Mwenyezi Mungu shida zako biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dumu na kuswali sana raka hizo mbili sala ambazo ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.